Hatimaye dada wa taifa anashindwa kuvumilia na kuhimili maumivu ambayo yanaendelea kwa upande wa Zuchu kutokea United States of America kule ambako yupo. Bana, tunafahamu kama tuna sister yetu wa taifa kutokea Marekani. Yeye bana amekuwa anajiita hivyo mara kadhaa, lakini pia ni moja kati ya masista ambao mimi nawaita wasanuaji sana, kwa sababu mara nyingi akizungumza yeye huwa na details zake humo ndani. Kinachoendelea kwenye maisha ya Zuchu kwenye upande wa mahusiano, of course kwa watazamaji na Watanzania wengi wameanza kuamini yale maneno ambayo Zuchu alikuwa anaambiwa, lakini ni kama alikuwa ana ignore hivi. Na nimeona kile ambacho ameandika pia kupitia kwenye page yake dada yetu bana. Inabidi pia nipitie nacho kwa undani zaidi, lakini pia utasikiliza baadhi ya Watanzania wenzako wana kipi cha kumshauri Zuchu kwa maisha ambayo yupo nayo sasa hivi. Ukitazama kwa Zuchu ni kama upweke umekuwa mwingi sana. Bana, sasa hivi mambo hayaendi poa kwa upande wake, mara nyingi yuko mwenyewe na vitu vingine haviendi sawa kabisa. Sasa maybe bila kupoteza time yako, bila kupoteza sumuni ya sekunde yako, inabidi pia tuanze na jumbe hizi, lakini pia nianze na ujumbe mzito kutoka kwa sister yetu kutokea Marekani kwa kile ambacho amekiandika, namna ambavyo anasikitishwa na haya maisha ya Zuchu. Anasema inamshangaza sana Zuchu alipatwa na matatizo gani mpaka akaamua kuchanganya mapenzi na kazi. Na of course pia kwa wale wa Tanzania ambao mlikuwa mnamshauri Zuchu mkimwambia kwamba bana Platnumz si mtu huyo kwenye mahusiano, atakuja kukufanya kitu kibaya, hata hizi nyimbo nzuri hatazisikia tena. Eti Zuchu bana alikuwa anasema huyu jamaa kakipenda kifua changu na wala sio hayo mnaozani nyie kanipendea mimi. Jama jama, leo baadhi ya Watanzania wanasema kiko wapi Zuhura, kwa nini ukutaka kutusikiliza? Sema mimi nina point moja ambayo nimeinukua kutoka kwa sister yetu hapa, ngoja nikupitishe kwenye ujumbe ambao ameshare na sisi. Baada ya hapo mimi nitakupitisha pia kwenye zile ambazo Watanzania wamezungumza, and of course pia wao watakuwa wanaandikia ujumbe. Sasa hivi tunaenda saa itakuwa ina sound ile kinoma noma. Hapa ni fresh weekend na vitu vingine pia vinaenda fresh sana tu. Bana, sister yetu ameandika, ila huyu msichana akimaanisha Zuchu kwa sababu amepost picha yake hapo juu, anasema jamani, she is so cute, beautiful and talented. Sijui ni kwa nini na ni kitu gani ambacho kilimfanya akachanganya kazi na mapenzi. Ai, ai, Zuchu, nini kilikukuta? Basa bana, hivyo ndivyo alivyoamua kushare na sisi. Unajua sister yetu bana waga azungumzi sana, ukiona amezungumza hili jambo ujue hapa. Sasa huyu ni moja pia kati ya mashabiki anaitwa I am Badha, anasema ndo hapa sister yangu sikuelewagi kabisa, sio wewe ulikuwa shabiki wa penzi lake. Anasema why usingempa ushauri mapema kabisa sister yetu bana. Na anasema binafsi nilijua hawafiki popote. Kuna jamaa anasema mimi nimewahi kumshauri Zuchu kama kulikuwa na umuhimu wa yeye kutafuta mwanaume wa kwanza naye kwenye mahusiano, ingekuwa beta zaidi kuliko kujiingiza kwenye mahusiano ya Diamond Platnumz. Leo Simba yuko na Tanasha na yeye anabaki kuumia tu. Kenya ni aje ndugu zangu. Hapa amemshauri. Sasa sister yetu amekuja kumjibu huyu shabiki alosema hapo ndio sikupendagi kwa sababu kwa nini ulishindwa kushauri toka mwanzo. Anasema hakuna mwanamke aliyeko in love unaweza ukamshauri, ila they looked cute to me. Anasema na pia sikukubaliana na vile watu waliokuwa wanasema kwamba Zuchu sio mzuri, hafai kuwa na Diamond. Zuchu ni mzuri tena ni natural beauty, ni vile tu wabongo wa shamba mpaka mwanamke awe na makalio makubwa ndo awe mzuri. Sasa unafahamu pia dada yetu bwana na kipasi fulani hivi kwa nyuma pale, hiyo flat hatari. Hawezi kukubaliana kabisa na hizo pointi zenu za hiyo makalio. Talented huyu anasema yes, Zuchu ni talented sana, lakini amejipoteza kwa kujiingiza kwenye mahusiano na CEO wake. Huyu anasema kosa ni la CEO, kwa nini aliacha wanawake wote akajiingiza kwa mfanyakazi wake na akiamini ana nguvu kubwa ya kumconvince na akaweza kumkubalia. Huyu mwingine anasema hatujui Diamond alimwambia nini mpaka Zuchu akamkubalia. Jamani, tunamhurumia tu Zuchu. Huyu anaitwa Bei, nahisi namhurumia kama vile nimemzaa, ila sister yangu bana Mange kumkataa bosi kunahitaji moyo, na ukishajiingiza kutoka ni swala ni shida sana. Labda Zu anatamani kujitoa lakini anashindwa kabisa. Iko namna hapa. We kama kuna point umesound hivi bana, katika wale ambao wameongeongea point kidogo, unakuja kuja hivi bana. Inawezekana pia kwa bosi bana, unajua kujitoa, kwambia sitakupa mshahara wako mwezi huu.
Japo siamini kwa Platnumz. Fred Ali anasema alikuwa na pride sana, wacha ya mkute. Yeye si alisema kila analomwambia Simba anasema ndio. Da, jamani wabongo hatujaisahau bana. Huyu hapa bana anaitwa Nila Masuma anasema kwenye beautiful tupumzishe, labda hiyo talent, lakini kwenye beautiful Zuchu hapana. Hata kama sisi wabongo ndo hatujuagi beautiful yupoje. Damange bana umetupiga kweli kabisa. Anasema msichana mabebi mama wa Tamvir big time kwa ajili baby daddy anashindwa kuweka mipaka. Jamaa kaandika kitu kizuri, point fulani kali, lakini sema mwanangu umefeli kidogo, matusi hiyo ni mingi sana da. Sio poa bana. Ulikuwa na sababu gani ya kudropisha hiyo matusi yote mwanangu? Mbona imekaa vibaya kidogo. Japo aliandika point moja nzuri sana ambayo ningetamani pia kushare na wewe. Jamaa alikuwa anamaanisha kwamba anasema kweli kabisa, msichana mabebi mama watam hapa kuna tusi, so najaribu pia kujaribu kuminimize kidogo nione cha kufanya, lakini mambo yanakuwa magumu kwa upande wangu. Jamaa mbele kaunganisha tusi. Hakika hakijaribika kitu. Tanasha kaleta mtoto kwa baba, kwenda kwake haimaanishi wamerudiana, na kama Zuu na Diamond ni wapenzi kweli. Anasema okay, anasema kweli hizo habari zote anazijua na Kiislamu kwao sawa tu, hata wakiwa 20 yeye karidhika na hizo hali. Sawa bana, mimi inawezekana pia mwanangu ulichoongea tusipinge sana, lakini cha kufanya let me